Je, hauna muda wa kufanya manunuzi? Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni. Kwa uhakika, nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Mimi sio mwongeaji sana, nadhani mnanijua. Na nitaongea kiufupi tu kutokana na issue ya Playboy. Nadhani maswali ni mengi, waandishi wengi wamenipigia na vitu kama hivyo. Kiukweli Playboy ni kitu ambacho kwanza ni true story, ni ukweli kabisa. Lakini kabla haijafikia kwenye huo ukweli, kwa ufupi tu ni kwamba nitengeneza tamthilia ya Playboy kutokana na matukio ya watu wangu karibu, marafiki zangu. Kwa hiyo nikatengeneza hiyo kazi ikawepo. Lakini sikufikiria au sikuwahi kukaa na kusema kwamba siku moja na mimi itakuja kunitokea. Huo ni ukweli, lazima niweke tu wazi. Kwa hiyo ndio ikatokea kama ilivyotokea. Baadhi ya matukio yapo ambayo yanatokea marafiki zangu, na kuna matukio ndani ya hiyo Playboy yamenitokea mimi kama mimi mwenyewe. Kwa hiyo labda nashindwa kuongea, yani niseme tu niweke tu hivyo, ili naomba niishie tu hapo kwa sasa hivi. Lakini ni ukweli, ni kitu ambacho kime happen, kimenitokea mimi.
Okay, kabla hujaenda kutupatia inspiration ya project ambayo imetokana na story ambayo imekutokea, itakuwa ni vyema ukaweza kuunganisha na scenario ya wewe kuweza kumtafuta mtu kama mama Khadija Kopa ambaye yeye amekuja kukusaidia wewe kuweza kukupa mawazo na kuweza ku calm down, na akisha ku calm down kuweza kwamba umetokewa na jambo alafu kumbe kwenye sitting, I mean kwenye store ulikuwa una series kama hii hapa. Kwa hiyo ungeweza kukaribisha naye Khadija Kopa anaweza kusema kitu alafu then tufanye kitu kingine.
Okay. Kwanza kabisa naweza kusema asante mama, nashukuru. Asante sana. Kwa sababu nilikuwa kwenye hard time sana, nadhani wewe unajua ukweli. Lakini umeweza kunisaidia. Kwa sababu kiukweli the way ilivyonitokea nilishindwa. Hii kazi ilikuwepo kitambo tu. Na nashukuru pia Swahili Flix kwa kuweza kuichukua, ilikuwa tayari, washaipenda, washaiona. Lakini ikiwa tuko katika mikakati ya kunanika, nitokea hiyo hali. Kwa hiyo nikashindwa, nikamwambia mimi siwezi kufanya kitu chochote kwa sababu unaona vitu vinashabiana kama unavyojua. Lakini nilipata maoni mengi sana. Nashukuru watu walinipigia simu, mashabiki wangu wote nawashukuru. Watu simu nyingi ziliingia, watu wangu karibu, watu wengine sikuwahi kuwa nao karibu, walinipa moyo, walinishauri. Kwa hiyo nikamtafuta mama, nikaongea naye. Mama ni mtu wangu wa karibu sana. Kwa sababu mimi tu sitaki vitu vangu wazi, lakini ni mama, ni kama mlezi wangu na mimi pia, ukiachana na mambo ya sanaa yetu. Kwa hiyo amenishauri, nimeweza kurudi kwenye nomo na maisha kuendelea. Asante sana mama, hii ni shukrani kwako. Asante sana Swahili Flix. Yes. Mama karibu, naomba ongee machache.
Mimi kama mama wa taifa najiita mwenyewe. Kwa sababu wasanii wote takriban wananiita mama yao. Wasanii kidogo tu ambao hawanikaribii mimi kuniita mama, labda wananiita dada, lakini takriban wasanii wengi mimi ni kama mama yao. Na mimi kwa kuwa ni mlezi na nina watoto na najua maisha jinsi yanavyokwenda, mwanangu Chuchu na jina sasa nimekwisha kuja kushabihiana na mwanangu mwenye Chuchu yenyewe, nickname ya Chuchu mwanangu. Alompa Rais Magufuli Chuchu, naye Zuhura hiyo Chuchu na Chuchu washakuwa ndugu. Akanieleza matatizo yake na jinsi anavyokata tamaa, nikaanza kumweleza kidogo kidogo, kumwelimisha dunia inakuwa hivi na hivi na hivi. Hatupendi kuweka maneno tuliozungumza kwenye hadhara ya watu, lakini nikamwelimisha na naona mwanangu alivyoona amekata tamaa amezidi kunifuata, nikamwelezea zaidi. Juzi pia akaja nyumbani akashinda pale, tukazungumza kwa muda mrefu, tukapeana mawazo kwa muda mrefu. Nashukuru baada ya kuondoka pale alikuwa akishafahamu na akaanza kupata moyo zaidi, akaanza Kusema kuwa anataka kufanya press conference, nikamwambia na mimi nitakuunga mkono, nikamwambia endelea na kazi zako, sababu haya ni mambo ya dunia, yanapita na yanakwisha. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuumba kuja duniani kupata matatizo. Kupata matatizo unatakiwa usiyaweke matatizo, kwa sababu maisha bado yanaendelea. Kwa hiyo matatizo yanatakiwa yatatuliwe. Maadamu uwezo wa kutatua matatizo upo, yatatuliwe. Mtu usiweke stress mpaka ukataka kujijonga, ukaacha kufanya shughuli zako au ukaacha kufanya kazi zako.